Wachezaji chipukizi wanawake wanaume wakionyeshana ushindani katika michuano ya Kabadi ya kutafuta wachezaji wa timu ya taifa. Wachezaji hawa wanasema mashindano ya mwaka huu yamekuwa na ushindani mkubwa, kwani kila timu inataka kuibuka na ushindi.
Wajihusishe tu katika michezo kwa sababu inaweza ikawa ajira yao kwa baadaye.
Mategemeo kwamba tupate wadhamini zaidi ili tuweze kuutangaza vizuri huu mchezo wa Kabadi.
Mwenyekiti wa Kabadi nchini Abdalla Nyoni na mdhamini wa mashindano hayo Adashi Shama wanasema wanaomba Watanzania na makampuni kuwekeza katika mchezo wa Kabadi ili kutoa ajira kwa vijana.
Na mwakani tayari tuna nafasi 6 ya kupeleka wachezaji professional. Kwa hiyo manake tunawaalika wachezaji na vijana wengineo kuja kujiunga na mchezo wa Kabadi. Tunajua kwamba wachezaji wetu wanacheza michezo mingine, futiboli na michezo mingine, lakini wanapocheza Kabadi maana yake kwamba wana gain vitu vikubwa zaidi, kwamba mchezaji anaweza akacheza chochote.
Player, they need food, they need dresses, they need transportation, all these things are required. And I think I will appeal, I will humbly request to all corporate bodies, individuals, those who are interested, those who can afford, they should come forward and they should contribute for this game.
Timu kutoka mikoa ya Dar es Salaam na Pwani zimeshiriki katika michuano hiyo ya mchezo wa Kabadi iliyolenga kuwapa uzoefu wachezaji kabla ya kuanza kushiriki michuano ya kimataifa. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.